Mzozo baina ya Paul Makonda pamoja na mfanyabiashara GSM waendelea kutia kasi ama waendelea kuwavuta ni kuvute, baada ya mfanyabiashara huyu Ghalib Said Mohamed, wakili wake siku ya leo Alex Mgongolwa ameweka wazi vielelezo vya umiliki wa eneo la kiwanja namba 60 lililopo Regent Estate Kinondoni jijini hapa Dar es Salaam. Sasa akizungumza na waandishi wa habari leo Jumamosi Machi 12 mwaka 2022 jijini hapa, wakili wa GSM Mgongolwa amemtaka mtu ambaye hakumtaja jina lakini ni Makonda kuweka vielelezo alivyonavyo vya umiliki wa eneo hilo na vielelezo kutoka Wizara ya Ardhi vilivyompa uhalali wa kumiliki. Tumemtafuta Makonda, alipotafutwa kwa njia ya simu leo amejibu kwa ujumbe wa WhatsApp akisema, GSM usinilazimishe kusema uozo wako, achia mali yangu, walioko nyuma yako na wajua. Aliishia hapo Makonda kwa kutuma tu message WhatsApp kumwambia GSM aachie mali yake. Msikilizaji, huu ni mzozo wa mali aina ya kiwanja baada ya Paul Makonda kudai eneo hilo ni la kwake, na GSM anasema ni la kwake. Sasa imekuwa utata, maana thamani ya eneo hilo au hiyo estate ni kama zaidi ya bilioni 2. Sasa maswali yamekuwa mengi sana mtandaoni. Mkuu wa mkoa Makonda ametoa wapi bilioni 2 kwa kazi tu ya serikali kwa mkuu wa mkoa? Mzozo huu unaoendelea baina ya Paul Makonda na GSM, nataka unipe maoni yako hapa msikilizaji unanisikiliza kwa sasa. Kwa kupata taarifa kama hizi, hakikisha umelike, subscribe na comment.